Na niseme neno lililosemwa kuwa sio kila kitu ni chako. Hapana, kuna yale yako, kuna yale si yako. Ukilijua hili unaweza ukaishi vizuri zaidi na watu wengi zaidi, kwa sababu unajua kuwa hili ni langu na hili si langu. Kwa maana hiyo, sio kila neno linasemwa. Ni vizuri sana kulijua hilo katika safari ya maisha. Ukilijua hilo katika safari ya maisha, hutopata tabu sana. Aliniambia mzungumzaji mmoja wakati niko katika kisiwa cha Zanzibar, alisema kama kuna jambo baharini lisubiri pwani, haina haja wewe ya kwenda mbele kulitafuta. Kama liko baharini, hatimaye litakuja pwani tu. Hili ndio jambo ambalo lipo. Safari ya T.R.Msigwa ni ya miaka mingi sana, miaka mingi sana, ni umri wa mtu, huku tukiendelea kutafuta kile tunachokitafuta kwa niaba ya kuwasaidia ndugu zetu na marafiki zetu waliokuwa ndani ya taifa letu na waliokuwa nje ya taifa letu. Lakini kila kukicha naulizwa na watu tofauti tofauti, na ninatoa majibu kutokana na kile ninachokijua. Lakini kubwa zaidi ni kutaka kukuambia tu, mazungumzo yangu ya leo kubwa zaidi ni kutaka kukuambia tutafurahi zaidi, tutashukuru zaidi kama utajenga hoja au utatoa tafiti ya kile tulichokifanya sisi. Utatusaidia aidha kwa kutusahihisha au kwa kutuimarisha, ili mradi lengo letu litimie. Na hatutorudi nyuma, kwa sababu tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua. Kila siku jina la T.R.Msigwa linazidi kupenya katika kila kona, ndani mwa Tanzania na nje mwa Tanzania, kwa sababu ninachofanya nafanya kitu chema kutokana na mtazamo wangu. Lakini ukienda kwenye YouTube yetu ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona wazi kabisa watu wengi wamenufaika kutokana na kile ambacho mimi ninakifanya. Baada ya kuyasema haya, nianze sasa kwenye nukta muhimu. Huwa nazungumza kila mara kuhusu swala la research au kuhusu swala la tafiti. Kila mtu hutengeneza njia yake, kila mtu hutengeneza barabara yake, kila mtu ana ndoto yake au ana mbinu yake kwa kukiendea kile anachodhani kinafaa au anachokitaka. Huwezi kumlazimisha mtu kupita Selander Bridge wakati kuna njia Morogoro Road. Anaweza akaacha kupita Morogoro Road akaenda kupita njia nyingine kabisa, lakini lengo lake ni kwenda Kariakoo. Kwa hiyo lengo ni kufika Kariakoo, ndio lengo. Lengo sio njia gani napita. Unaweza ukadhani ukiondoa virus kwenye damu kwa kutumia mashine ya viral load au ukaondoa memory, lakini kwa akili ndogo sana, kwa akili ndogo, usitafuti mambo mengi sana, kwa akili ndogo jiulize swali moja tu, ili mtu ajulikane yeye ni positive, ni kitu gani kinachomtambulisha kuwa yeye ni positive? Kwa kipimo kinaotoka South Africa, kwa kipimo kinaotoka Marekani, kwa kipimo kinaotoka Uingereza, katika mataifa yote ya Afrika na nje ya Afrika, ni alama za mistari miwili tu ndiyo kitu kinaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Kuna vipimo vingi sana, lakini hicho ni kimoja kinachoanza kutambua kuwa mtu huyu ameambukizwa au hakuambukizwa. Wanakwenda mbele zaidi kutizama ndani ya damu, damu imekopi utaratibu gani?
au kwa kiasi gani. Ikipata hilo au ikijulikana hilo, wanapanga utaratibu, ndio wataangalia ini, wataangalia figo, wataangalia na mangine yanayostahiki kuangaliwa. Baada ya hapo, wanakupa dawa kutokana na utaratibu wake, aidha hospitali husika au nchi husika au sehemu husika, kutokana na utaratibu huo. Sasa kama unataka kunishauri au unataka kuchallenge, pita katika njia ambayo mimi T.R Msigwa nimeianzisha, ambayo wanasayansi hawajaianzisha. Wanasayansi wamekuja na lugha ya kuondoa virus kwenye damu, na mashine wanazozitengeneza zina kiwango cha kuangalia. Kuna utata hapa ninao ofisini kwangu, dada yangu kaniletea, si ningependa kuutaja sana, nitautaja kwa kichache sana. Kipimo fulani kapima, inasema hana hata dalili ya VVU. Kuna kipimo kingine kapima, kaambiwa anakaribia virus 4, na virus 4 hao kachukua miezi takriban 6 au miezi miwili au mwezi mmoja. Anajiuliza imewezaje kutoka virus 300,000 au 1,000,000 kushuka virus 20, inashindikana vipi kutoka 20 kuja chini, na kwa nini wamepanda 4 au 5? Kwenye cheti chake pale wamepanda 8 au 7. Nikisema 7 au 8 nina maana kama hivyo ndivyo. Ndio maana nasema unaweza ukasema yasiokuhusu ukajikuta unazidi kuniinua pasipo wewe kufikiria. Leo klipu zinazotumwa kwenye mitandao baada ya watu kuja kunihoji maswali na kuniuliza maswali, leo unaweza ukatizama, nasikia inaweza kafika hata 40,000 na zaidi ya 40,000. Watu wanasikiliza, watu wanaendelea kufuatilia ili kuweza kujua. Na lazima utambue binadamu sio mbuzi. Binadamu inafikia sehemu anachoka au anakata tamaa. Kwa hiyo usijidanganyi kwa sheria, usijidanganyi kwa nguvu, kwa sababu hivi vitu vina wakati, vina mwisho. Ndio maana watu wenye akili pana hutengeneza njia rahisi na rafiki ili kumpa mtu uhuru kwa kile anachokifanya. Leo wenzetu Uingereza, anakaa na mtu, anamhoji mtu, anampima mpaka akili yake, uelewa wake, yani hana shindikizo, anapenda kutumia zile dawa au hapendi kutumia zile dawa. Kila nchi na maamuzi yake, lakini wenye kufikiri kwa upana zaidi hufanya mazungumzo na urafiki na mgonjwa husika au muhusika ili kufikia kile wanachokusudia, lakini dhamira na lengo husika liwe wazi kabisa. Mambo ya kutumia nguvu ni mambo ya mwisho kabisa, kumlazimisha mtu kwa nguvu afate vile unavyotaka. Lakini sasa watu wengi wanakaa mezani kutafuta suluhisho. Hata leo nasikia wakubwa wa Kariakoo wanakaa wanazungumza kutoa yao ya moyoni ili kutafuta njia gani bora nzuri zaidi ili kila mtu awe vizuri kwa kile anachokifanya katika safari ya maisha yake. Unaweza ukakosa kunielewa. Ninachokisema, nukta yangu ya kwanza ni jambo moja tu, ni shauri, nipinge, challenge kwenye kile ninachokifanya. Mimi nimesema, nimewaza kwa uwezo wangu wa kutafakari, nikagundua kuwa kinachomfanya mtu aseme kuwa huyu mtu ni positive, ukiziita antibody sawa, ukiita sijui memory sawa, ni mtazamo wako. Lakini mtazamo wangu mimi kama T.R Msigwa ni mmoja tu. Damu imekwenda kinyume na utaratibu wake, kwa hiyo imezalisha vitu ambavyo sivyo. Kwa lugha nyingine, damu ile imekopi utaratibu. Ndio maana hata waliovumbua mashine ya viral yenye kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu inasema kopi, imekopi utaratibu ambao sio. Na mashine hizi walivyotengeneza wazungu hawa, kwa sababu wanajua kutumia fursa vizuri na wanajua kuwatumia watu wengine vizuri, yani wana uwezo mzuri wa kupandikiza kirusi cha fikra kwa mtu na mtu akafata mtazamo wao na akapanga sheria kutokana na mtazamo wao. Ukipinga mtazamo wao, wanatafuta namna gani wakupoteze, kwa sababu unapinga mtazamo wao. Leo ukitizama wakubwa wawili wanavyopigana huko juu mbinu, ukimtizama Mrusi na ukimtizama Marekani, ukichunguza ni mmoja anataka kujiona yeye ni bora zaidi na mwingine afate yale ambayo anataka yeye, wakati mwingine ana mtazamo wake, ana malengo yake. Sasa watu wanatumia power waliokuwa nayo kuhakikisha watu wafate mawazo yao, na si jambo zuri hata kidogo. Kwa hiyo ni vyema watu wakalijua hilo. Kwa hiyo nitafurahi zaidi ukajenga hoja madhubuti au ukafanya research tofauti na hiyo. Wenyewe wanasema virus hawaonekani, lakini unatakiwa kula dawa maisha yako yote. Wakaleta kigezo muhimu, wanasema damu yako au mwili wako una kumbukumbu, memory wanaita kwa Kiingereza. Waswahili walivyokuwa wajitambui wanasema kwa lugha ya kitaalamu, yaani Muingereza ndio mtaalamu. Sijasikia wanasema Kichina kwa lugha ya kitaalamu wakazungumza Kichina. Sijasikia wanasema kwa lugha ya kitaalamu wakazungumza Kikorea. Wanazungumza kwa lugha ya kitaalamu Kiingereza. Anasimama hata kwenye chombo cha kutunga sheria anazungumza Kiingereza, anakuambia hii ndio lugha ya kitaalamu. Hawazi lugha ya Kindengereko, hawazi lugha ya Kidigo, hawazi lugha ya Kiha na lugha nyingine ambazo ndio ziliomlea zikamfikisha hapo. Hawathamini lugha hiyo. Anathamini lugha ya watoto wa Uingereza na kuona lugha hiyo ndio taalamu. Nakumbuka neno taalamu au utaalamu ni mtu mwenye kujua kitu. Kwa yule asiyojua, yule ndio anastahiki kuwa mtaalamu, kwa sababu yeye ana ufumbuzi fulani, yule mwingine hana. Na ndio maana elimu inatoka sehemu A kwenda sehemu B. Yaani kama ninayo mimi, ninamfundisha mtu na ninampangia utaratibu, leo atasoma hapa, kesho atasoma hapa, kesho kutwa atasoma hapa, na hatimaye namfanyia majaribio. Je, amefahamu kwa ufasaha? Akifahamu kwa ufasaha, nasema huyu mtu amepasi. Kwa hiyo ni lugha za propaganda ambazo zinaandaliwa kwa sababu Waafrika wametawaliwa na roho mbaya kiasi kwamba wanashindwa kutumia matumizi yao sahihi ya akili, kwa sababu roho mbaya zimezidi kiwango katika nafsi zao, ndio maana wanashindwa, ndio maana wako hapa walipo leo. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza ni moja, tubishe challenge kwa kile ambacho T.R Msigwa amefanya au anaendelea kufanya. Ninachofanya, nimesema nilivyogundua hilo, nikatafuta ni kirutubisho gani kinachoendana na 4A9 ili tuweze kuondoa ile kopi iliyokopi damu, kuifanya damu kuwa sahihi. Ndiyo maana tunapata mafanikio kwenye hivi vipimo ambavyo mnavitumia kuwatambua watu walioathirika au wanaoishi na VVU au wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa ukitumia 4A9 maana yake unaondokana na ukosefu wa kinga, kinga zako zinaimarika. Ndiyo maana changamoto zote zinakukera katika safari ya maisha yako zinaondoka, unabaki salama. Hilo ndio jambo zuri ambalo sisi tuna kila sababu ya kulizungumza. Kama sikuzungumza kile ninachokijua, kile nilichokitengeneza, unataka nikakizungumze kitu gani ambacho sikijui na sina shughuli nacho? Kwa hiyo milango iko wazi kwa mtu yoyote, wakati wowote, saa yoyote, kuja kuniuliza kwa kile ambacho nimekifanya katika safari ya maisha yangu. Na niwashukuru sana wanahabari, wananisaidia kuendelea kufanya nijulikane zaidi ndani na nje ya bara la Afrika, kwa sababu tunachokifanya kimekuwa ni msaada mkubwa sana. Ninajua vibaraka lazima wataumia kwa sababu wanaona sasa tunakuja kuleta ufumbuzi ambao utakuja kuharibu utaratibu mwingine. Lakini huwa najiuliza swali moja tu, hawa wanaoteseka hawana Mungu? Hawana mtu wa kuwasaidia? Huwa najiuliza katika kundi la swala wengi hakuna anayezeeka akawa salama, Akakwepa simba, akakwepa wanyama wote wakali wanaweza kuhatarisha maisha yake, na akazaa na akajukuu. Hakuna kitu cha namna hii. Kwa ni vizuri sana kufanya unachojua na kujua unachofanya, ili mradi ufanye kitu ambacho we mwenyewe na unafanya kwa lengo zuri. Ukifanya kwa lengo zuri utachelewa kufika, lakini utafika. Leo angalia sasa, nimeanza muda mrefu sana, takriban miaka 10 na kitu iliyopita, lakini leo nazungumza kidogo, karibia dunia nzima imefahamu, dunia nzima inanifuatilia. Leo napata simu kutoka nchi ambazo sikufikiria kabisa kama sura ya Msigwa itafika au message ya Msigwa itafika na itawagusa, na kiasi kwamba wanitafute ili waweze kupata suluhisho au kupata maelezo ya kina kutoka kwangu, na huko wameendelea sana. Leo huwezi kusema Sweden iko nyuma katika masuala ya afya. Leo huwezi kusema Uingereza au Marekani iko nyuma katika swala la afya. Wameenda mbele zaidi. Lakini bado mtu anamtafuta Msigwa ambaye yuko Afrika, tena Afrika yenyewe ya Tanzania, Tanzania yenyewe ya Dar es Salaam, bado anamtafuta Msigwa, anamuomba msaada Msigwa ili amsaidie ili na mambo yaendelee kuwa mazuri. Alijisemea mwanasiasa mmoja, sijui yuko wapi, kama anaumwa Mungu amjalie apate afya njema, alisema huwezi kuzuia mafuriko kwa mkono. Ukweli hauwezi kuzuia kwa mkono, haiwezekani. Utapata tabu bure tu, kwa sababu anayeumwa ndio anayejua uzito wa kile kinachomsibu, na yeye ndio anatafuta ufumbuzi, na anapouona au anapoamini sehemu fulani kuna ufumbuzi, lazima aende akatafute hicho ili aweze kufikia katika lengo ambalo yeye anakusudia. Na lengo anakusudia ni kupata taafifu ya afya yake. Leo unawatizama Watanzania na wasiokuwa Tanzania, wengi wana umri mdogo, lakini wamezeeka kwa sababu ya stresi, kwa sababu ya changamoto za maisha, kwa sababu ya maradhi, kutokana na harakati za maisha anazozifanya na kushindwa kufikia katika lengo anaokusudia. Leo sintosema mengi, niishie hapa, nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nikualike wakati wote, saa yoyote, kama una swali lako niulize kupitia 0752 819047. Uniulize ukiwa mwanasayansi, uniulize ukiwa mwanachuoni yoyote, nitakutokana na kile ulichoniuliza. Likiwa siliwezi, nitakwambia swali hili siliwezi. Zaidi ya hiyo, unataka kuona, unataka kujua, nenda YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Tizama kile ninachokifanya, weka alama yako ya kuuliza, njoo niulize kupitia 0713646691, nitakujibu kwa kile ninachokifanya pasipo mashaka yoyote yale, na nitaamua, nimeshakusudia kusema Mungu akinijalia afya njema, nitakuwa naonesha ubora wa kile nilichokifanya na kukwambia wazi kabisa kile cha kisayansi au kinachofanywa na wanasayansi na hichi kilichofanywa na Waafrika ni sawa na mbingu na ardhi. Na nitakupa mfano mdogo tu. Kwa mfano, mtu katumia dawa miaka 9, kaongezeka kilo 1, kapungua kilo 30, katumia dawa ya kisayansi, katumia dawa kutoka kwa T.R Msigwa, kaongezeka kilo 15 kwa muda wa mwezi mmoja. Mgonjwa kati hawa wagonjwa wawili, kitu gani atafata? Hatua gani atakwenda? Ataelekea kwenye sayansi ya kimagharibi au ataelekea kwa T.R Msigwa? Jibu utakuwa nalo wewe mwenyewe. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.